Ukosefu wa fedha umelemaza kukamilika kwa mfumo wa uchukuzi wa mabasi ya mwendokasi maarufu BRT. Mfumo huo wa usafiri ulilenga kutenga barabara maalum za mabasi yenye uwezo wa kusafirisha abiria kwa wingi jijini Nairobi na kupunguza msongamano wa magari. Kama anavyotuarifu Serfine Achieng, mamlaka ya usafiri wa jiji la Nairobi inasema kuwa shilingi bilioni 3 bado zinahitajika kukamilisha awamu ya kwanza ya mradi huo.
Serikali ikishirikiana na wadau wengine imekuwa ikipania kutenga sehemu maalum katika barabara kadhaa ambapo mabasi makubwa ya uchukuzi wa umma yatasafirisha watu katika jiji kuu la Nairobi na viunga vyake. Juhudi hizo zilinuiwa kutatua kero ya msongamano wa magari jijini. Awamu ya kwanza ya mradi huo ilitarajiwa kuzinduliwa mwezi Juni mwaka huu katika barabara kuu ya Thika, lakini miezi 4 baadaye hakuna dalili kuwa mradi huo utang'oa nanga hivi karibuni. Licha ya hayo, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri jijini Nairobi, Mhandisi Francis Gitau, ameshikilia kuwa azma ya serikali ya kuboresha sekta ya uchukuzi wa umma ingalipo.
It is an investment that takes time. If you look at Dar es Salaam, they did their roads in 2013. In 2003, they launched in 2016. Those are 13 years. In fact, in Kenya, we have moved very fast because our studies are 2014, the harmonization study, the one that proposed the BRT corridors. And in 2022, we are talking about infrastructure development.
Gitau ametaja ukosefu wa fedha kama changamoto moja inayozuia kukamilika kwa awamu ya kwanza ya mradi huo ambao unahitaji shilingi bilioni 3.
If the resources are available, it can be done in 6 months. But the contractor has looked at our resource planning. If it is only a certain amount of money that is available, this is the much I can do. And I think we have been in agreement the worst case scenario should be 9 months.
Uchukuzi wa BRT ni sehemu ya mpango wa serikali wa kulainisha sekta ya uchukuzi wa umma kwa kutatua msongamano wa magari, kulinda mazingira na kupunguza gharama ya usafiri. Wadau katika sekta hiyo, hata hivyo, wanahofia kuwa uzinduzi wa mradi huo unaolenga kupunguza nauli huenda ukawasababishia hasara kubwa.
Hakuna vile sitalipisha 50 bob kutoka hapa mpaka Tao, nao nalipisha 20 bob. Hiyo wametuumiza completely.
Public transportation is a business. To the public sector, which is government, public transportation is a service. So these two ideologies will have to be merged.
Mhandisi Gitau ameitaka serikali kurejesha juhudi za kutekeleza mradi huo. Serfine Achieng Ouma, Runinga ya Citizen.